Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaweza ukalala wakati mwingine usiku ukaota msiba, mazishi, mtu kafariki na ukahudhuria mazishi yale, akatiwa kwenye sanda kweli, mkamzika, yani mazishi kwenye ndoto, na ukaamka ukaishi wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu, ukaalikwa ndoa, kama kuna kijana wetu bwana afungishwa ndoa bwana, karibu bwana, ukahudhuria ndoa na kweli ukahudhuria ndoa. Sasa kumbe yale mazishi ilikuwa ni hii ndoa. Wakati mwingine ukalala ukaota ndoa, hasa harusi, mkala pilau na keki na kila chakula hapo, mahalwa kwenye ndoto hiyo, ukafurahika, ukatamani ndoto ile isimalizike, ukaamka. Ukiamka ukaishi wiki zako moja mbili, mara ukaalikwa mazishi, ukasikia msiba fulani bwana katuacha, twenda kumzika bwana, na ukahudhuria mazishi yale kweli. Kumbe ile ndoto kwenye usingizi ni haya mazishi. Wanachuoni wa ndoto walitufundisha hivyo, kina Ibn Sirin, kina Al-Hasan Al-Basri walikuwa wajuzi wa kutafsiri ndoto, walitafsiri baadhi ya ndoto hivyo, yani kwamba vice versa, umeota msiba kumbe ni furaha, ukaota furaha kumbe msiba. Ndoto zingine ukaota reality kabisa ya kwamba unaota kwenye tabu, maisha unachapika kweli kweli, yani hutoki, unalofanya silo, shida, njaa, na uka experience kweli katika maisha yako, ukaishi maisha hayo ya tabu, ukapitia tabu mpaka ukaona la hatari. Wakati mwingine ukaota starehe, ukaota raha, maisha mazuri mashallah, fi bahbuha fi raghad alaish, maisha unachotaka wapata ni kwenye ndoto, mpaka unatamani usiamke. Ukaamka na katika maisha yako ikakupitia hiyo, uka experience kama ulikuwa kwenye shida ukaishi kwenye raha. Hivyo kwa nini ninazungumza mazungumzo haya? Kwa sababu kuna watu katika sisi, kuna watu wanaitwa mutashaimun, yani watu wanafikiria kila kitu kwao ni ukorofi, maisha yake yameingia dosari, maisha yake yameharibika. Sasa kila ndoto anayoota anakutafuta umtafsirie, na ndoto zingine hazina tafsiri bwana, tujue hivyo. Yani ameota kwambia, mimi nimeota bwana, nimeota nimechukuliwa, sijui nikaingizwa kwenye shimo la takataka, nikatolewa, nikakatwa kidole, nikatoka damu, kakiona hivi, yani sijui nikatiwa kwenye moto, nikatolewa, balaa, yani vitu balaa, yani mpaka nafikiria jamani, balaa gani? Yani mpaka ukimuona tu yule mtu live unaogopa, yani una ile hapa nitaulizwa ndoto nitafsiri hapa, hapa nitaingia kwenye uwanja wa ndoto hapa, mpaka ukimuona unakimbia. Sasa sivyo, tusiishi hivyo. Yani kwa sababu ndoto zake zinamwambia kwamba yeye fikra zake ya kwamba mimi ni mtu sina raha, mimi maisha yangu mbona yako hivi hivi, sivyo. Na wengine nao pia ni wale wanaitwa hamnazo, anaishi anaota ndoto nzuri, ndoto adhim za tafsiri nzuri, lakini hamnazo, hazishughulikii. Basi siku moja tuweza kuambia shekhe, nimeota ndoto bwana hivi, na akwambia kimzaa, lakini ukiangalia ndoto ile mashallah, paka una mausulu, ndoto ina tafsiri nzuri. Jamani, angalia hizi ndoto ni ufunuo, ndoto ni amana, ndoto ni ufunuo wa future. Mtume anasema kuna malaika amewakilishwa wa ndoto, anakuja ni kama ana tochi vile, anakupigia tochi pale mbele yako future. Sisi hatukupewa elimu ya kujua future, lakini kuna malaika wa ndoto special anakuja anatuonyesha mwangaza, na ndio sababu zinakuja kama fumbo. Ndoto inakuja kama fumbo, kumbe ndio itakuja katika maisha. Angalia haya maisha unayoishi, hata huyo mume ambaye kwamba amekuoa, kama umeolewa, inaweza kuwa umemuota kwenye ndoto hiyo, harusi ukaota kwenye ndoto, lakini hujui kabisa. Na wewe mume yule mke uliyemuoa, pengine ulimuota na ukaota mpaka ile siku ya harusi, lakini ulikuwa hujui hiyo safari yako ulienda wewe, sijui ni Saudia, Qatar, sijui wapi, zote pengine uliziota wewe zilikupitia kwenye ndoto, lakini kwa sababu ilikuwa ni katika wale hamnazo, umeota kitu hukufuatilia. Nikazungumza maisha haya ni kwamba tusiwe hivi wala vile, hawa pia sio wazuri. Ukiota ndoto ichukue tafsiri yake.
Na Mtume katuelekeza kama ukiota ndoto kama ni nzuri, alhamdulillah, kama ni tafsiri nzuri, na ikiwa ni mbaya, hapo hapo ukiamka usingizini, kuna dua unasoma, audhu billahi minash shaitani rajim, e Mwenyezi Mungu na kuomba najilinda kwako na shari ya ndoto hii, basi basi. Lakini ndoto ni kitu ambacho kwamba tunataka tuishi kubalance katika ndoto, na unaweza ukaona mtu anaishi maisha mazuri mpaka ukamhusudu ukasema, ah, jamani wenzangu anaishi maisha mazuri, mbona mimi, mbona sisi? Ukafikiria ana raha. Ni fikra zako hizo, ni fikra zako, lakini si kila mwenye maisha mazuri ana raha. Wengine wana magari ya mikopo, kila mwisho wa mwezi anagongewa mlango, bwana, tarehe imefika bwana. Majumba lakini yamejengwa na riba na mambo mengine, gongewa mlango mwisho wa mwezi, si raha. Sasa wewe ambao kwamba unasema uko kwenye tabu, pengine uliota ndoto ambayo ilionyesha future yako yaja, lakini wewe ni hamnazo, ulisahau pia. Kumbe Mwenyezi Mungu akuonyesha future yako, siku moja na wewe utatoboa, utaishi kwenye maisha bahbuha, maisha ya raha, maisha starehe. Kwenye ndoto ukaelezewa, lakini hukushughulika katika wale wasioshughulika. Mtume Yusuf alayhi salam alipoota ndoto yake ya kwamba jua, mwezi, nyota zinanisujudia, alikuwa na miaka 11 umri wake, mtoto mdogo sana, lakini tafsiri yake, majibu yake yalikuja baada ya miaka 40. Ilikuwa si nyota wala mwezi wala nini, ni wazazi wake na kaka zake wanamsujudia. Wapi? Misri alipokuwa mfalme, na familia yote wakachukuliwa wakaenda zao Misri, wakaishi maisha ya raha. Tafsiri ya ndoto hizo bwana. Sasa bwana, ndoto tusizipuze, na ndoto nzuri Mtume anasema zinakuja wakati wa maladaku. Maladaku ni pale usiku saa 8 za usiku, wakati wa tahajudi ule, saa 9, saa 10. Hizo ndio ndoto ukiota bwana, kama ni nzuri bashiria, kama ni ya huzuni fata uambiwe utatuzi wake, alafu Mwenyezi Mungu umuombe akulinde na shari ya ndoto hiyo, basi mambo yamalizike. Akasema asdaqu ruya bil ashar, ndoto za kweli ni wakati unaziota wakati wa maladaku. Usiote ndoto zako bwana saa 4 mchana umelala bwana na stress zako, ukaota ndoto nzuri ukasema ah, mimi ah. Au kailula umelala mwenyewe umechoka mchana, dhuhuri umekula chakula chako ukachoka ukalala, ukaota ndoto ukasema ah, mimi mashallah. Ah, ah. Ndoto za kweli ni zile za maladaku. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ndoto nzuri kwanza, alafu hebu angusha kwenye komenti zako hapo, wewe umeota nini? Umeota kitu gani? Sisi hatujui kutafsiri ndoto, tutawapelekea wanachuoni wa tafsiri tupate faida hapo. Umeota nini wewe? Pengine umeota future nzuri lakini hujui. Tafadhal. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.